Wewe ni Mungu unayestahili kuheshimiwa, na ndio maana tuko mahali hapa Baba kwa ajili yako. Saa hii Baba, tunapokaa maguuni pako, tunaomba Bwana ukatusikizishe yale yatokayo katika madhabahu yako, kwenye kiti chako cha enzi ukaseme nasi. Neema yako ikatutoshe jioni ya leo, ikamtoshe kila mmoja aliyekanyaga katika hema yako ambaye Bwana ulimkusudia katika siku ya leo. Utukufu wako Baba ukaendelee kutuhudumia jioni ya leo kwa uwezo wako wa pekee. Tunajitisha chini ya mamlaka yako tunapokaa maguuni pako sasa, katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Haleluya, shangilie Bwana. Haleluya. Basi ninawasalimu katika jina la Yesu. Mungu ni mwema. Ni jioni nzuri sana, tuko hemani mwake. Wewe uliyepewa kibali kuja kumsikia Mungu akisema na wewe, ninawasalimu katika jina la Yesu. Neema ya Mungu itoshe katikati yetu jioni ya leo. Amen. Tunaendelea na somo letu la majeraha yatokanayo na dhambi, ambaye leo tunaingia katika kipengele chengine. Tuko katika kuangalia nini kifanyike katika mioyo yetu ili mioyo yetu iweze kukaa na Bwana, imwelekee Bwana, ili kuruhusu nafsi zetu kuweza kumwishia Mungu. Kwa sababu tuliona kwamba ni ngumu sana mwanadamu kumwishia Mungu. Yaani neema Mungu tu itutoshe sisi kama wanadamu, kwa sababu Biblia ilivyosema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha, yaani una ugonjwa wa mauti. Ni cha kusikitisha kwa sababu ule ugonjwa wa kifo ulioko katika moyo wa mtu ni ugonjwa wa kumuua yeye, wa kumuua mtu huyo. Lakini kwa sababu ya kutokufahamu, kutokuelewa, tunaubeba moyo na kuubembeleza na kufuatilia matokeo yake hayo yaliyoko katika mauti. Na hapo ndio inafika mahali tunajikuta kwamba japo tunaishi lakini tumekufa mbele za Mungu. Japo tunatamka tukimkiri Mungu, tunampenda, tunamjua na kadhalika, lakini tumekufa, tunakuwa tumekufa mbele zake. Lakini neema Mungu itutoshe, kwa sababu anachotupatia sasa hivi ni dawa ya huo ugonjwa wa mauti ulioko katika moyo. Ndio anachotupatia sasa hivi. Na ni vitu ambavyo ni very simple, ni vitu vya rahisi sana, havihitaji mbinde nyingi, makorokoro mengi na shughuli nyingi, bali kinahitaji maamuzi. Ambaye maamuzi ni mtu unayafanya wewe, unaamua nilikuwa naenda hivi na nimefanya maamuzi nageuka kwenda hivi. Kwa hiyo unaanza safari ya kuelekea huko. As simple as that. Tuliangalia kwamba kulikuwa na mambo matatu ambayo tulikuwa tumepewa. Yako mengi, lakini kwenye somo hili nimeweka haya matatu ili tuweze kuingia hata kwenye mambo mengine. Tukaona kwamba kuna kutambua ili niweze kuelewa, ndipo nichukue tahadhari. Tukaona la pili ambalo tumekuwa tunaenda nalo lilikuwa ni kumkaribia Mungu, na tumetembea hapo sana. Tumemaliza hicho kipengele juzi Jumapili iliyopita. Nimekatisha hapo maana ningechukua muda mrefu sana, lakini niseme na itoshe yale ambayo tumejifunza katika kumkaribia Mungu, na itoshe, mengine tutakuja kuyajua baadaye namna gani ya kumkaribia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kuingia kwenye kile kipengele cha tatu cha ambacho kina cha mwisho sasa katika kwenye shughuli ya moyo, kulingana na jinsi moyo ambavyo umekuwa mdanganyifu na umeshindwa kutahiriwa, umekataa, unazurura huko, umekimbia, unakaa mbali na Mungu na unazuia hata mwanadamu asikae karibu na Mungu. Kwa hiyo tuko katika ile la tatu ambalo linasema usifiche mashauri yako. Mashauri mahakamani, si tunasema kesi, lakini mahakamani wao ulitaja kama shauri. Unasikia shauri la sijui nini namba ngapi, sijui la nani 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 nani. Lakini sisi ndio tunasema ni kesi. Iko lugha ya kesi na iko lugha ya shauri. Sasa shauri ni lugha ya nyepesi ya kuifanya lile jambo liweze kubebeka. Sababu kiniambia tu kwamba Hellen una kesi, tayari najisikia mimi ninaenda kuhukumiwa. Inanibebesha mzigo fulani wa hofu. Lakini kiniambia Hellen una mashauri. Aha, mtaona kumbe ni kitu ambacho tunaweza tukakaa tukazungumza. Kwa hiyo hii ndio tunajifunza sasa jioni ya leo. Maana hatujafika kwenye kesi. Tunazungumza katika eneo la mashauri. Kwa nini mashauri? Kwa sababu bado ule moyo pamoja na kwamba umebeba ugonjwa wa mauti, lakini haujatuua bado. Kwa hiyo kwa sababu haujatuua bado, neema ipo. Haleluya. Na neema kwa sababu iko, uponyaji upo. Haleluya. Na ukombozi upo na urejesho pia upo. Amen. Kwa hiyo ndio maana nasema usifiche mashauri, kwa maana kwamba chochote ambacho ulichonacho, kiwe ni kizuri, kiwe ni kibaya, usikifiche mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Usikifiche mbele za Mungu. Kuna watu ambao huwa wanabeba yale mazuri ndio wanayapeleka mbele za Mungu, yaani ule upande wa uzuri wao ndio wanaupeleka mbele za Mungu, na ule upande wa ubaya wao hawaupeleke mbele za Mungu. Lakini sio kwamba Mungu hatujui, anatujua na anajua hata na madhaifu yetu, lakini huwa anataka kukusikia wewe unasema nini katika wewe, na unajifahamu, unajijua. Sasa mtu anaificha yale mabaya kuyapeleka kwa Mungu ni mtu aliyeibiwa tayari, aliyeibiwa ufahamu. Kwa maana yake ni kwamba moyo wake umeibiwa, na kwa sababu moyo umeibiwa, moyo ule hauwezi kwenda kunakotakiwa. Kwa hiyo ile nguvu ya kupeleka inakuwa haipo, kwa sababu hichi kitu kiko mahali kwengine, siko kunakotakiwa. Kwa hiyo mtu kupeleka mashauri yake inakuwa magumu. Wakati mwingine inakuwa ni aibu, mtu anaona aibu kupeleka mashauri yake mbele za Mungu, lakini Biblia inatutaka tusiache ama tusifiche mashauri yetu. Tutaenda tutaangalia vifungu vya Biblia na itatusaidia pia kuweza kujua kwamba tunapokuwa wazi katika mashauri yetu mbele za Mungu, nini kinafanyika katika maisha yetu, na tusipokuwa wazi ama tunapoficha, nini kinafanyika kwetu. Alafu pale mtu ndipo utafanya maamuzi kwamba unataka kuficha ama unaendelea kuficha ama unakuwa wazi, kwa sababu Mungu anatufundisha na akishatufundisha anatuachia sisi tufanye maamuzi. Akukamati mashati kwa kulazima. Anasema na wewe kukupa hiki ndio nyeupe na hii ndio nyeusi, maamuzi utafanya wewe unachukua gani. Kwa hiyo maana ya usifiche mashauri yako ni nini? Maana yake ni kuweka madhaifu yako wazi mbele zake Bwana ili aweze kukutendea. Amin. Kwa sababu unapompelekea, unampelekea yeye kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo wa kukubadilisha. Amin. Kuna watu ni hodari sana kupeleka madhaifu yao na mambo yao yale mabaya kwa watu. But unfortunately, yani kwa bahati mbaya sana, hakuna mtu mwenye uwezo wa kukuondoa wewe katika madhaifu ulionayo. Hata kama utayapeleka kwa mtu, lakini yawe na madhumuni ya kwenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathalan, unapopeleka haja ya moyo wako kwa mtumishi wa Mungu, ni kwamba unayapeleka kwa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo halina shida kabisa. Lakini kwenda kuyaelezea, kwa maana ya kuelezea jinsi ulivyo, ambapo hakutatoka na majibu mahali pale, ni kuendelea kuongeza umauti katika moyo wako. Na hiyo ndio tabia ambayo watu wengi wako nayo. Mtu labda nitaieleza inafanyika kwa namna hii. Mtu anasema huyu ni rafiki yangu kabisa, rafiki yangu damu damu, siri zangu anazijua, sio na siri zake anazijua. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo ndio pale mtu sasa unamwaga moyo wako kwake. Haya, na yeye labda atamwaga kwake kwako. Lakini cha kushangaza ni kwamba mwanadamu ni mwanadamu tu. Kuna siku kwa sababu lile jambo atakuwa hajalifikisha, ama ulipolipeleka kwake hukulipeleka kwa madhumuni ya kwamba lifika kwa Mungu, kuna siku litazunguka ndani ya moyo wake, litazunguka ndani ya moyo wake, ule moyo utajaa, na ukishajaa atahitaji kutoa, ataenda atatoa, na akienda kutoa atatoa kusiko stahili. Lakini kinachokwenda kaenda kwa Baba kinaenda ili kurudisha majibu, majibu mema kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili moyo wako ama moyo wangu uweze kushughulikiwa, napashwa kupeleka mashauri yangu wazi wazi mbele za Mungu, aidha kupitia mtumishi wa Mungu ama mwenyewe ukiwa umekaa hata nyumbani kwako, piga magoti, zungumza na Mungu wako. Kwani Mungu wako amekuwa nani mpaka uweze kumfikia? Sisi tumeokoka na Kristo Yesu alipokata roho, pazia la hekalu lilipasuka, na lilipasuka kwa kumaanisha kwamba tuna haki ya kuingia patakatifu kwa patakatifu. Tuna haki ya kuingia patakatifu kwa patakatifu, kwa maana kwamba una haki ya kupeleka haja ya moyo wako mbele zake Mungu. Kule nyuma katika Agano la Kale ndio ilikuwa hairuhusiwi. Kwa hiyo alikuwa ametengeneza ngazi ambazo zitapita ili iweze kufikia. Lakini sasa hivi una haki ya kwenda. Na kama bado unaona huwezi, basi peleka kwa mtumishi wa Mungu, lakini madhumuni yao yapo. Madhumuni yao ni kwamba unapeleka kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika hali ya namna hii, ondokewa na yale madhaifu, yale mabaya ambayo yanakuwa yametukabili, kwamba unaweza ukapeleka mbele za Mungu. Kwa mfano, ukishakaa peke yako, nitoe mfano wa peke yako, utakaa peke yako nyumbani, utasema na Mungu wako, utamweleza. Mara nyingi maombi yetu tunayopeleka kwa Mungu yanakuwa yametembea katika kujihesabia haki, lakini Mungu anasema anamwangalia mtu aliyepondeka na aliye mnyenyekevu mbele zake. Mtu huyu aliyepondeka na mnyenyekevu ni nani? Ni yule mtu ambaye anakuwa yuko tayari kuanguka na kujianika mbele za Mungu uchi wake jinsi alivyo. Uchi wake ilikuwa ina maana gani? Kwamba Mungu wangu, baba yangu, Bwana Yesu, mimi ndio huyu. Mimi ni mzinzi, unanijua. Sasa watu wengi waliookoka Ndio maana wanaishi na dhambi, kwa sababu hawako tayari kupeleka. Yaani anaweza akavua nguo mbele ya mwanamke, akavua nguo mbele ya mwanamume, lakini hawezi kuvua nguo za uovu wake mbele za Mungu. Hasa kama hatuna akili nzuri, hiyo maana yake ndio nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Huoni aibu kukaa uchi kwa mwanamke usiyemjua? Huoni aibu kukaa uchi kwa mwanamume usiyemjua? Lakini una aibu kukaa uchi mbele za Mungu wako, ambapo pale unaenda kupona. Shetani ameturoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaenda kwake kama ulivyo, kwa maana kwamba hata kama niliua, nitamwambia Baba niliua. Na mtu wa namna hiyo ndio Mungu anayependa, na mtu wa namna hiyo ndio shetani anayemchukia. Shetani anapenda watu waliokoka kwa sababu wanaficha mashauri yao. Kwa hiyo wanatembea wote, wanaishi wote, kwa sababu anajua kile ambacho ulifanya kule bado kiko store, hakijaondoka bado. Leo anakuletea chengine kitakaa store, kesho anakuletea chengine kitakaa store. Hao ndio anawapenda, ndio maana anazunguka zunguka nao. Lakini mtu ukiona kwamba shetani anakufuata na kukuletea vita, kuna mahali umefanya maamuzi kuachana naye, na maamuzi ya kuachana na shetani ni kuto kuficha mashauri yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuto kufanya nini? Kuto kuficha mashauri yako, kwamba chochote kile ambacho hata kama shetani alikileta kwangu hadharani, nikafanyia hadharani, ili mimi nimepeleka kwa Mungu, hakuna mwanadamu atakayenihukumu. Mara nyingi tunatafuta kujisafisha mbele za watu, tunasahau kujisafisha mbele za Mungu. Hilo ndio tatizo ambalo tuko nalo, kwa kuficha mashauri yetu. Nitafanya kitu kitaonekana na watu ni kibaya, alafu mimi nitabaki na struggle na kazana kuhakikisha kwamba watu hawa nilioko karibu yao ama wazunguka ama wanaonizunguka, hili jambo ambalo nililofanya la aibu linafutika kwao, lakini mimi nasahau kupeleka mashauri yao kwa Mungu, ikafutika kwa Mungu, bila kutambua ya kwamba jambo hilo likishafutwa na Mungu na duniani linafutwa. Kwa nini? Mungu huwasawaulisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatumia nguvu nyingi kufanya yale ambayo sio, lakini yale ambayo ni ya urahisi kutengeneza njia zetu tunayaacha. Kwa hiyo kutokuficha mashauri yetu ni kwenda wazi wazi kama ulivyo mbele za kiti cha enzi, na umwambie Mungu. Aidha unakwenda kupitia mchungaji ama unakwenda peke yako, vyovyote vile, lakini uwe wazi. Kwa hiyo mara nyingi tunajibaraguza, alafu tunapokwenda kupeleka hizo haja za mioyo yetu, hata kama ni kwa mtumishi wa Mungu, unakuwa unataka, yani badala ya kueleza tu straight, mimi bwana siku fulani nilifanya hivi, nikaenda nikaiba, kweli kabisa niliona mimi nikachukua nikaiba. Utaeleza story nyingi, sijui mwenyewe alikuwa ameweka vibaya hapo, sijui kama nini, sikujua kama ni ya kwangu, kama ina mtu basi nikachukua. Kusema neno kwamba nimeiba huwezi kusema, lakini ukweli ni kwamba nini? Umeiba. Si tulijifunza hapa pale mwanzo, unapochukua kitu chochote ambacho sio cha kwako, wewe ni mwizi. Wewe unajua ama hujui, sio cha kwako, wewe mwizi. Sasa wewe unaenda kujifanya unaeleza, alafu katika maelezo yako unajihesabia haki huko ndani. Sasa wewe unaomba msaada wewe ama una sababu gani ya kueleza? Sasa maelezo ya namna hayo ndiyo yanayosababisha sasa ule uovu ama kile kitu ambacho kilichofanyika kinashindwa kuondoka, kwa sababu shetani anang'ang'ania pale pale bado. Kwa sababu gani? Umeficha mashauri yako. Wanaposimamishwa mahakamani, kesi ile inapotamkwa pale, inaposomwa, haielezi kona nyingi, inaeleza tu mnamo tarehe fulani, sijui ile mahali fulani, hivi na hivi na hivi, mlikuwa mnafanya, mnatembea, ikatokea hivi, ikatokea hivi. Yaani wanaingia kwenye point zile ya kile kitu kilichofanyika. Sasa wewe ndio ukubali ama ukatae. Sasa tunapokuwa katika hali ya kujitetea wakati unaenda kutaka msaada, ni kama vile hakuna kitu umefanya. Na sitakudanganya, hata kama ulishafanya hivyo wapi, hilo jambo bado lipo. Stop. Limekaa pale, linakusubiri useme sawa sawa. Aidha utarudi kwa yule yule ambaye ulijifanya kwake wanatueleza kona nyingi, naye akasema tutaomba tu, Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema kweli, ni wa rehema, lakini ni Mungu wa principles. Ni Mungu wa nini? Wa principles. Na misimamo, ni Mungu wa misimamo. Misimamo yake aliyoweka ni hapo.
Na hata kuja kuibadilisha. Sasa watu wanafikiri kwamba kwa sababu yeye ni wa rehema sana, kwa hiyo anaweza akachukuliana na uovu wetu. Kama kuna kitu ambacho Mungu hawezi kufanya ni kuchukuliana na uovu ambao tulionao, ni kuchukuliana na dhambi ambazo tunazozifanya. Hicho hata ukambembeleza vipi, hata ukamhonga vipi, maana unaona watu wanamhongaga Mungu na magari na manyumba na mapesa, hata ukatoa kila kitu ulichonacho ukabaki maskini, hatakubaliana na wewe. Atakubaliana na wewe na atatembea na wewe wakati utakapoyaweka wazi mashauri yako kwake. Ukishayasema wazi, pale pale anakusamehe. Pale pale anakusamehe. Na shetani anakuwa jambo lile hawezi tena kulitendea kazi. Maana Mungu akishalifuta, shetani hawezi kusimama nalo tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inamtamka shetani kama mshtaki wetu, kama simba angurumaye, ni mshtaki wetu. Anaenda kwa sababu nafikiri mimi sijawaelewa watu. Tunasoma Biblia. Kama mimi nimeokoka na naishi sawa sawa na Mungu, shetani anaenda kunishtaki nini? Anaenda kunishtaki nini? Mimi ni Mtanzania, naishi sawa sawa na sheria za Jamhuri wa Tanzania, sijui nini, Muungano wa Tanzania. Sheria ya Tanzania inanikamatia wapi mpaka nikapelekwa polisi, mpaka nipelekwa mahakamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Utakao kuta mahakamani labda kama umesingiziwa. Na mbaya zaidi ni kwamba kwa Mungu hakuna kusingiziwa. Yaani hakuna sehemu shetani atasimama aseme anasingizia. Hayo tunayaona hapa duniani, lakini kwa Mungu hakuna. Kwa hiyo mimi naishi na sheria zake Mungu pamoja na udhaifu wangu wa kibinadamu. Ndio maana tunajifunza kuhusu kutokuficha mashauri yako. Kwa nini? Kwa sababu kuna udhaifu wa kibinadamu. Biblia inasema mwenye haki ataanguka hata mara saba, atainuka tena. Kwa hiyo nafikiri kwamba nameamua endelee kutenda dhambi atainuka, atende dhambi atainuka. Hapana. Ni kwa sababu hayafichi mashauri yake. Daudi alikuwa mpenzi wa Mungu, lakini Daudi alikuwa mtenda dhambi. Daudi alikuwa mpakwa mafuta wa Bwana, na hapo hapo alikuwa anatenda dhambi. Na hapo hapo alikuwa mpenzi wa Mungu. Kwa nini? Alikuwa hafichi mashauri yake. Kama kuna mtu alikuwa anaanguka mbele za Mungu kwa haraka sana na kupondeka, ni Daudi. Ni Daudi. Ndio akawa kipenzi cha Mungu. Kwa hiyo kutokuficha mashauri yetu yanatufanya sisi tunakuwa wapenzi wa Mungu. Wakati mwanadamu bado anakuhesabia kosa mbele za Mungu, wewe ni kipenzi kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu umejua namna gani ya kuenenda mbele zake. Na hii haitoi kibali kwamba aha, kwa hiyo sitakiwi kuficha mashauri yangu, kwa hiyo basi mimi niendelee kuishi katika hali ya kawaida ya dhambi kwa sababu nitaenda tu kutubu. Hapana. Inapotokea mtu amekuumiza, inapotokea umeghafilishwa, inapotokea katika hali ya kawaida umejikwaa, umeanguka, hupashwi kuficha mashauri yako, kwa sababu huwezi kuwa mwizi kila siku. Washikwa leo wapelekwa mahakamani, kesho ukitolewa, kesho umerudi mahakamani, kesho kutwa umerudi mahakamani, kesho kutwa umerudi mahakamani, ukitegemea kwamba watakuacha. Hapana. Unavyoendelea kuiba ndivyo vifungo vyako vinavyoendelea kuwa virefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wamefungwa mpaka jela ikawa kama nyumbani kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ya kuzoea mpaka wakafungwa sana, sasa jela ikawa ni nyumbani kwao. Ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi sura 32 mstari wa kwanza, 32 mstari wa 32 mstari, sorry, sura 32 mstari wa kwanza hadi wa 5, anasema heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Unapofika mahali pa kuanza kufanya mchezo huo, kwa sababu unajua nitaenda tu, nitaenda nitatubu, unatengeneza hila ndani ya moyo wako. Hila gani?
Hila kwa sababu unaanza kuishi in disguise, yani unaanza kuishi wewe ambaye sie, na hapo ndipo unakuja kuhesabiwa makosa. Maana hapa anasema ni heri Bwana asiyemhesabia upotofu. Kwa hiyo mtu unafika mahali pa kuhesabiwa makosa, yani unahesabiwa upotofu, unawekwa kwenye fungu la upotofu. Anasema mstari wa 3, niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa, kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Jasho langu likakauka hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotofu wa dhambi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anapoghafilika, Mungu hutendea kazi nia ya mtu yule kwenye moyo wake. Ndio maana tunajifunza habari za moyo. Ishu sio kitendo. Ishu ni ile nia iliyokusukuma mpaka ukaenda kutenda. Ndio maana kuna watu wanaua, lakini wengine wanahesabiwa murder, wengine wanahesabiwa manslaughter. Wengine wananyongwa kwa sababu wameua, wengine wanafungwa kifungo cha maisha kwa sababu wameua, na wengine wanafungwa kifungo kirefu kwa sababu wameua. Lakini wote wameua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wameua. Lakini sasa kinachotafutwa pale ni huyu aliua, wanayasoma yale mazingira mpaka kitendo kikaja kikafanyika. Mazingira yalikuwaje? Hali ilikuwaje mpaka tendo likafanyika? Na ndiyo hukumu yake inatoka kwa jinsi hiyo. Ndio maana nikasema huwezi kuiishi dhambi kwa sababu utapeleka mashauri yako kwa Mungu. Hapana, Mungu anaangalia moyo, kwa sababu unapopeleka mashauri yako kwa Mungu unaupeleka moyo wako, sio kwamba unapeleka kile ulichofanya. Unaupeleka moyo wako, unauanika mbele zake. Sasa yeye anauchunguza ule moyo, ndiyo anatoa hukumu ya lile tendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni Mungu anayesamehe, ni Mungu anayesamehe, lakini pia ni Mungu aliye na principles na misimamo yake. Hilo ni la kwanza, kwamba afichaye mashauri yake, asiyeficha mashauri yake, sorry, usifiche mashauri yako, maana yake ni kwamba unayaweka madhaifu yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuyaficha, yani kutokuficha mashauri yako ni kupeleka madhaifu yako mbele za Mungu. Kwamba unapopeleka, kwa mfano, wewe umekuwa unaanguka anguka kwenye dhambi yako, unasema uongo kila saa, mara unajikuta unaanguka kwenye uzinzi kila saa, unasema wewe Mungu nimefanya tena. Sasa Mungu hata kuangalia kwamba ulifanya jana, leo ukafanya, kesho utafanya, anauangalia ule moyo. Umeelewa? Sasa ule moyo wako ndio utampa yeye namna gani ya kukutoa hapa. Kwamba wewe unafanya makusudi ama nini? Anaona kabisa kwamba hutaki, lakini kuna kifungo ambacho kimekufunga. Na unafika mahali unajuta, unalia, na anaangalia kilio chako ni cha kweli. Unapoenda na kujianika mbele zake, anauona moyo, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinajificha, anakuona mpaka kule ndani ya siri. Kwa hiyo anaona kabisa kwamba huyu anahitaji msaada. Ndipo pale anatoa maelekezo ya wewe kupatiwa msaada mpaka unaondoka katika kifungo kile. Sio kwamba utabaki ukiishi katika hayo kwa sababu utakuwa unapeleka mashauri kwa Bwana. Hapana, kwamba unaweka madhaifu yako wazi mbele zake Bwana ili aweze kukutendea. Kukutendea nini? Kukuondoa katika udhaifu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haiwezekani tangu umeokoka na miaka 20 umeokoka unalia na Mungu dhambi hiyo hiyo moja ya uzinzi. Haiwezekani. Kwamba kama ulikuwa na vifungo vya aina nyingi, kwa sababu mwanadamu katika hali tulionayo tumeokoka, tumeingia, tunakwenda tukifunguliwa, tukikombolewa hatua hadi hatua, kwa sababu unakuta kila mmoja alitoka kwenye vifungo vya aina yake huko alikokuwa. Sasa inategemea huyu alikuwa kwenye uchawi, huyu alikuwa kwenye madhambi gani, huyu alikuwa kwenye nini. Kwa hiyo unakuta kwamba haya umeteswa na kile kimoja ambacho kimeonekana, alafu sasa umetolewa pale, Bwana ameleta msaada kwako, amekuondoa pale. Alafu unashangaa chengine tena kinainuka. Kwa sababu gani?
Shetani anaviinua vile ambavyo vilikuwepo kule zamani, anainua chengine, lakini sio kile. Kwa maana huwezi kuishi kwenye wokovu miaka 20 bado unalia na dhambi moja tu. Huo ni mchezo unamchezea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko sio kwamba unapeleka mashauri yako kwake, unamtania Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo la pili ni kwamba mtu, yani, ili kupeleka ama ili kutokuficha mashauri yako mbele za Mungu, kuna kitu lazima kizaliwe ndani yako ambacho ni hofu ya Mungu. Nilifundisha hapa nikasema kwamba hofu ya Mungu ni sehemu ya malighafi ambayo katika kuumbwa kwetu iliwekwa ndani yetu, ndani ya mwanadamu. Kila mtu aliyeumbwa, kila mtu aliyezaliwa anayo, sio mtu aliyeokoka. Kuzaliwa katika damu na nyama, kila mtu anayo, kwa sababu hiyo ndio roho ambayo inamtiisha mtu, inamfanya mtu aweze kuwa chini ya, kwa sababu Mungu alituumba, ametufanya tuwe sisi ni wa kumilikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndio Mungu wetu, ndio muumba wetu. Kwa hiyo alipotufanya sisi na kututengeneza na kutuumba, ndipo hapo akaweka ile roho ya hofu ya Mungu ndani yetu, ili sisi kuwa mali yake, kwamba aweze kutumiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hiyo ni kama vile hata sijui nitaeleza vipi, lakini nafikiri mmenielewa kwamba tunamilikiwa na Mungu kwa sababu kuna kitu aliweka ndani yetu wakati anatuumba ili tupate kumilikiwa na yeye, kwamba sisi ni mali yake. Sasa baada ya uharibifu ule ambao shetani aliweza kufanya pale bustani ya Eden, ndiyo sasa watu wakatawanyika, na huyu anaabudu hiki, anaabudu hiki, anaabudu hiki. Lakini katika yote Mungu hakuondoa ile roho ndani ya mtu, hakuiondoa ile malighafi. Mwanadamu amebaki nayo, na ndio hiyo ambayo inamfanya mwanadamu hata kama hatamwabudu Mungu Jehova, ataabudu hata mti, kwa sababu iko ndani, ameumbwa katika namna ya kumilikiwa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima atatafuta kitu, atatengeneza hata mdoli, atamweka hapo, ataanza kufanya ibada zake pale, kwamba yule mdoli ndio anamiliki. Atafanya chochote kile, atatengeneza madhabahu na atafanya atakachoweza kufanya, lakini ni katika hali ya kumilikiwa. Sasa mtu, nimetoa huo maelezo kutaka kusema kwamba mtu ambaye ndani yake ile malighafi ya hofu ya Mungu imeelekezwa, yani iko hai, kwa lugha nyepesi iko hai kwa Mungu wake, mtu huyo ndiye mwenye wepesi wa kupeleka mashauri yake kwa Mungu. Mtu huyo ndio mwepesi wa kupeleka mashauri yake kwa Mungu. Nenda na mimi katika kitabu cha Mithali, Mithali 28. Mithali 28 mstari wa 13. Kama hiyo roho haiko wazi, yani haiko active, haiko hai mbele za Mungu, huwezi. Ndio kile ambacho nilitangulia kusema kwamba mtu anaona aibu. Sasa sijui nitasema ni aibu ama ndio kitu gani, lakini mtu anaona hawezi kwenda kusema dhambi zake kwa Mungu. Anajibaraguza, anazurura, na hata kama akienda kueleza ataongea maneno mengine mengi tofauti na yale ambayo anayotakiwa kuyapeleka straight. Mwambia Mungu kwamba mimi nimeiba na hichi kitu ninacho hapa ndio nimeiba. Ile kuanguka mbele zake kwa kunyenyekea na kuwa na hofu na kumwambia Mungu aweze kukusamehe, mtu anakuwa hana. Sasa mpaka ile roho ambayo ni hofu ya Mungu inapokuwa hai ndani ya mtu, ndio mtu huyu ataweza. Kwa nini? Ataweza kwa sababu nafsi yake anakuwa imemilikiwa sasa, imerudi kwenye nafasi ya kumilikiwa na Mungu. Na inapokuwa katika nafasi hiyo, mtu huyu sasa anakuwa wazi mbele zake Mungu, kwa sababu ndani yake ile roho inatambua kwamba mimi ni mali ya Mungu na sina mwingine wa kuweza kusema naye isipokuwa ni Mungu. Na hicho ndicho ambacho kilikuwa kinamsaidia nani? Daudi. Kwa sababu Daudi tangu akiwa mtoto alichaguliwa, na kwa sababu alikuwa amekaa katika nafasi yake ya mateso yote aliyokuwa amepitia, lakini alikuja akafikishwa katika ile nafasi. Mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye, ukampitisha hapo, ukampitisha hapo, ukamlinda hapo, mpaka akafika kwenye ile hatima yake ya kuwa mfalme. Na alipokuwa mfalme ndio akaanza varuvaru zake kule na mambo mengineo mengi, lakini katika yale yote aliyoyafanya bado Ile uhai wa ile hofu ya Mungu iliyokuwa ndani yake ilikuwa bado ipo, na kwa sababu ya uhai ule ndio maana alikuwa anaanguka mbele za Mungu haraka na kwa ajili ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mithali 28 inasema kwamba, Mithali 28 mstari wa 13, Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara. Mstari wa 13 inatueleza namna gani ambavyo kufanikiwa kwetu kwa maisha ya kiroho na maisha ya kimwili kunatokana na kuziungama dhambi zetu, kupeleka mashauri yetu kwa Mungu. Mstari wa 14 ndio unazungumzia habari ya hiyo hofu ya Mungu. Kicho manake ni hofu ya Mungu. Mtu mwenye kicho, mtu mwenye hofu ya Mungu ndio anazungumza habari zake hapa. Anasema mtu mwenye hiyo ana heri, kwamba mtu mwanadamu mwenye kicho yu heri siku zote, kwa sababu ile hofu ya Mungu ndani yake ndiyo inayomsogeza mbele za Mungu kila iitwapo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huyu anayemzungumzia hapa kwamba bali mshupavu wa moyo ataangukia madhara, ndio yule ambaye ndani yake hakuna uhai katika ile hofu ya Mungu, haipo ndani yake, haina uhai ndani yake. Sasa mtu huyu anakuwa ni mwenye kushupaza shingo yake, ni mtu ambaye anayepeleka vitu vyake kona kona, kwa sababu ili uweze kuwa straight kwa Mungu lazima uwe katika hali ya kumilikiwa naye na kujitiisha ili uweze kumilikiwa naye. Lakini sasa mtu ambaye ni mshupavu huyu anayesema kwamba ataangukia madhara ni mtu ambaye anatafuta namna yoyote ambaye jambo lile lile alilolifanya la makosa anatafuta namna gani atalitengenezea haki na uhalali kwa jinsi lilivyo, huku akitaka asamehewe katika hayo anayoyaeleza. Lakini ukiyafuata na kuyasikiliza maelezo yake, anatafuta haki na anatafuta uhalali pale. Nikampata binti mmoja akanipigia simu, anahitaji ushauri, akanielezea habari zake. Akaeleza akasema, mimi niko na mwanamume sijui nini nini, nilikuwa nasoma nikaondoka chuo nimerudi bla bla bla, akaeleza vitu vyake vingi sana. Sasa nikarudi, sasa ni likizo, nampeleka mdogo wangu sijui stendi aende shule Dodoma, narudi, nikapita kwa rafiki yangu, nikarudi nyumbani, baba akanifukuza, nikafukuzwa. Kwa hiyo nikaenda, nilikuwa na mchumba, nikaenda kukaa kwake. Kwa hiyo nina miaka 3 nakaa kwa mchumba. Nabeba mimba, mimba zinatoka. Nabeba mimba, mimba zinatoka. Sasa juzi mchumba wangu ananiambia niondoke, anataka kuingia kwenye mahusiano mengine. Na mimi sibebi mimba. Sasa naomba niombee, ana mambo yake, nimuombee aidha abebe mimba ama tuombe ili waweze kuendelea kuishi pamoja. Nikaliona hilo jambo ni gumu kwa sababu kwanza ni mbegu iliyopandwa juu ya dhambi, juu ya msingi wa shetani. Kwa hiyo mimi kitu ambacho nikakifanya, nimeeleza hiyo kutaka kueleza, mimi nimekatiza tu, sikutaka kueleza mambo yote, lakini nataka nielezee muweze kupata picha nasema nini. Hapa ni mtu, tunazungumza watu wawili, mwenye kicho na mwenye ushupavu wa moyo. Mwenye kicho aliye na hofu ya Mungu na mtu ambaye hana hofu ya Mungu, ambaye anatafuta kuhalalisha uovu ambao anaishi kwao. Sasa huyu anahitaji msaada wa Mungu, anahitaji maombi ya Mungu, lakini anamtaka Mungu afanye kulingana na matakwa yake. Anajaribu kuhalalisha ule uovu ambao anaoishi nao ili Mungu sasa ahame kwenye utakatifu wake, akubaliane na ule uovu ndio aweze kumtendea. Sasa mimi nikamwambia, wewe kwanza, sasa kwanza akaniambia sasa mimi kwanza naomba unishauri. Mwisho akasema naomba unishauri. Maana ameniambia niondoke, kesho kutwa mimi nishaondoka hapa. Sasa nikamwambia la kwanza mimi kushauri na sitaomba na wewe, sitakuombea mpaka uondoke hapa. Kwa sababu kila kitu tunachofanya hapo, kwanza mnaishi kwenye uzuri, hakuna kitu cha Mungu hapo. Na usitegemee Mungu anaweza akafanya kitu hapo. Yeye alienda kuona sana. Mimi sasa kama mwanadamu nikawaza, nikasema hivi kweli unaweza ukaenda kumpeleka mtoto stendi, ukapita kwa rafiki yako, ukarudi nyumbani, ukafukuzwa? Nikasema hapana. Alafu kaenda kwa mchumba. Huyo niliwaza kama mwanadamu. Huyu alikuwa hayuko kwa huyo mchumba Wewe. Ndio maana karudi huko. Sasa ukasema huwezi kufukuzwa alafu ukarudi kwa mchumba, kwani hauna ndugu, hauna family ambayo wangeweza ukaenda huko ukajieleza alafu kisha wakarudi nyumbani kusema, kwa sababu wewe unasoma bado. Kwa hiyo nikafanya mahesabu kama mtu mzima, nikaona hapa pana shida. Ndio kile ambacho mtu anajaribu kutoa maelezo yake akificha ficha na kukwangua huko pembeni pembeni, hawezi kupasua. Lakini mwisho wa kwisha yuko wapi? Yuko kwa mchumba, wanaishi miaka 3 na chuo ameacha. Na mchumba anamwambia ondoka. Nikamwambia sikiliza, hapo lazima uondoke. Amekwambia uondoke kesho kutwa, Funga mizigo yako kesho kutwa ondoka. Ukishaondoka tu nipigie simu ndio nitaomba na wewe. Nitakushauri kwanza ndio niombe wewe. Lakini sasa hivi sina chochote cha kushauri, tekeleza hayo kwanza. Kwa hiyo nilichofanya kama nitakachofanya tu ni sasa hivi na kuongoza sala ya toba. Maana ananiambia ameokoka. Nikamwambia mimi nakuongoza sala ya toba kwa sababu ninachofanya wewe hakuna kitu hapa. Nikamuongoza sala ya toba nikamwambia sana nakuacha. Kweli akawa mwaminifu, akasafiri, akaondoka. Akanipigia. Sema nimeshaondoka. Akanipigia nikamwambia sasa nisikilize. Nikamweleza yale makosa yote ambayo yaliyofanyika pale. Na nikamweleza ule ujinga ambao uishi nao. Nikamwambia huwezi kutoka wewe ukaenda kukaa kwa mwanamume alafu unafikiria wewe umeacha shule alafu unaenda kukaa kwa mwanamume aliyekuwa mchumba wako alafu anakuambia uondoke. Kuna ujinga ambao ameuona ndani yako. Na wewe unajaribu kuhalalisha huo ujinga wako ili Mungu aweze kukusaidia uendelee kuishi katika ujinga. Nikamwambia rudi shule ukasome. Nikamwambia huyu amesema uondoke kwa sababu labda ameshapata msichana ambaye yuko chuo anasoma, ambaye anajua kuna future mbele. Wewe umekatiza masomo, utakaa hapo nyumbani ukifanya nini? Yeye akafanya kazi alafu kisha akakuletea. Sasa kuna hali ambayo tayari na yule pia ameiona, lakini hali hiyo imejitokeza kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule msingi mbovu, na huyu anajaribu kuhalalisha ile hali walionayo ili Mungu aingie hapo aweze kufanya. Ndio maana nikasema kwamba kamwe kamwe hata haitakaa kutokea hata siku moja ukamtoa Mungu katika utakatifu wake ili aje akubaliane na wewe katika yale mambo yako ambayo unataka kufanya au unayoyafanya, alafu unajaribu kuyaficha mengine, alafu kisha yeye akubaliane na wewe. Hata kusamehe, hata kusamehe, hata fanya hicho. Yaani yeye anataka tu neno moja tu. Yeye amesema amri zake hakutoa maelezo mengi, alisema usiibe, si ndio? Hakutoa maelezo mengi kwamba sijui, alisema tu usiibe, usizini, usiseme uongo, bla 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 bla. Na wewe unapokwenda kwake mwambie nilisema uongo kama amri yako fulani inayosema. Usiende kueleza tu kwamba niliambiwa alafu sikujua alafu sikaendaje nikafanya hivi nikafanya hivi. Nilisema uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia, nikaomba naye sasa siku hiyo na nikamshauri na akafurahi sana. Akaniambia sasa akija akiniomba msamaha nimsamehe. Nikamwambia msamehe. Kwanza kumsamehe unatakiwa umeshamsamehe, lakini sio kurudi kwake. Akitaka turudiane. Nikamwambia mimi nakushauri kama mama, maana mimi nina watoto. Wewe ni msichana unayeanza maisha sasa hivi. Jiwekee malengo katika maisha yako. Na ujiwekee, kwa sababu unasoma, wewe unajua hicho chuo chako unachosoma unamaliza mwaka gani. Jiwekee malengo, aidha ni miaka 4, ni mitatu, ni miwili, ni moja, mimi sijui. Jiwekee malengo aidha miaka 3 na useme kwamba katika miaka 3 hii hata akaja nani, sitaki kusikia kitu chochote mpaka nitengeneze future yangu. Ukishaitengeneza sasa, huyu anasema akikuomba msamaha, haya na aje, utamueleza sasa kulingana na misimamo ulionayo, kwa sababu wewe ulikosa msimamo, ndio maana maisha yako sasa yameharibika. Sasa nakurudisha kwenye msingi, mwambie si umerudi nataka kunioa mimi nimetengeneza msingi wangu, nina miaka 4 ya kutengeneza future yangu. Ukiweza kunisubiri miaka 4 nisubiri, lakini kwa sasa wacha nitengeneze future yangu. Na miaka 4 ikipita, utakapokuwa umeshatengeneza msingi wa maisha yako, atakapokujia utakuwa ni mtu mwingine, sio huyu. Utakuwa kwenye wadhifa mwingine, sio haya. Kwa hiyo atakapokujia atakujia na heshima. Na Yesu asifiwe sana. Atakujia na heshima na atakuheshimu. Na sio yeye tu, mwingine yeyote atakayekuja atakuheshimu. Lakini sasa hivi unahangaika, unamtafuta Mungu aingie kwenye uovu wako ili aweze kusaidia uendelee kuishi katika uovu, Mungu aweze kufanya. Utakapotengeneza system yako ikakaa vizuri, Mungu atakusogeza mbele na atajenga heshima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunaona kuna hawa watu wawili ambaye mmoja ana kichwa mwenye hofu ya Mungu, ambaye mwenye heri Biblia inamsema kama tulivyosoma katika Mithali 28, na kuna huyu mmoja ambaye ni mshupavu wa moyo, kwamba moyo wake umelinda. Kwa hiyo yeye kile anachotaka yeye ndicho anachotaka kibaki hivyo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile yale nitakayoeleza mimi kwa Mungu, ndio nataka Mungu afanye ninavyotaka mimi. Mungu hafanyi hivyo, kwa sababu watu wamemfanya Mungu kama mdoli.
Huyo sio Mungu. Ndio maana siku zote wanafundisha hapa nikisema kwamba Mungu tunayemfikiria sisi sio yeye. Sio yeye huyo tunayemfikiria. Kwamba unaweza ukampeleka hivi, ukampeleka hivi, ukampeleka hivi, ukampeleka hivi, hapana. Ni wewe, ni mimi, nitoke katika ile misingi yangu mibovu, nitoke katika ule uharibifu wangu, nirudi kwenye ile njia yake, kwa sababu yeye njia yake ameiweka nyeupe, iko wazi hapa. Ni jukumu langu mimi kuiangalia njia yake ni ipi, kuangalia masharti yake ni yapi, kuangalia sheria zake ni zipi, ndio mimi nirudi nikae pale. Sasa nikikaa pale sasa ndio nimuite, atakuja na atakutendea. Lakini kwa sababu tunataka kumuita katika uovu wetu, tukificha yale ambayo tunapaswa kuyapeleka kwake, hata kama niko mahali pa uovu, lakini niyapeleke yale mashauri kwake, nimwambie kabisa, mimi kuna wakati mwingine ninapokuwa, kuna wakati fulani huko miaka ya nyuma niliharibu na nikaona na nikajua kweli nimeharibu. Yaani kuharibu maana yake ni nimemkosea Mungu. Nikalia mbele za Mungu, nikaeleza wazi. Sio kwamba hajui, si anajua, lakini nataka kusikia kutoka kwako. Ili nini? Kwamba wewe kweli unatambua umefanya nini? Haleluya. Nikamwambia na nikamwambia Mungu, sina wa kumlaumu katika hili. Maana yake nini? Sijihesabie haki katika hili. Mimi nilikuwa mjinga. Namwambia kabisa Mungu, nilikuwa mjinga na ni katika ujinga wangu ndio niliangukia haya ambayo leo nayaleta mbele zako. Kwa rehema zako, kwa huruma zako, Bwana Yesu nisamehe, nisafishe, nitakase, ukanisimamishe tena. Siku moja nikaonyeshwa. Mimi nikaomba nikamalizana naye. Nikaamini amepokea. Sasa siku moja ndo akanionyesha. Kuna mahali huwa naendaga nikienda kwenye mazoezi, natembea mpaka kule Tumbi hospitali. Kuna mahali fulani kuna kama kichaka. Pana giza giza. Nikaonyesha niko pale. Alafu kuna kama ni barabara, lakini mimi naonyesha kwamba kuna mto pale, na ni mto kweli, lakini sijauona unajaa maji kwa sababu kuna hizi ni sijui nini wamejenga huko. Je. Sasa na nikaonyesha sasa maji yamejaa pale. Lakini maji yenyewe machafu. Haya, machafu. Unaona kuna manguo chafu chafu huko ndani. Meusi. Mimi niko ndani ya maji naogelea. Aisee Mungu jamani, hapana. Ilikuwa ni heri kwangu. Kwa sababu gani? Si nilienda nikajiweka uchi kwake. Sasa ikabidi anionyeshe hapo ndio ulikuwa. Nikaona ni wapi nilikuwa kwenye uchafu. Lakini katika hali ya kawaida kile ambacho nilikuwa nimefanya lilikuwa linaonekana la kawaida sana. Lakini nilipokuja kuletwa katika ulimwengu wa roho, hai, nikauona ule uchafu, kwa maana kile nilichokuwa nimekifanya ndio kilifananishwa nayo. Nikaonyeshwa naogelea pale. Ile naogelea, naogelea, naogelea. Lakini sasa nakutana na yale makopo makopo, matambara kama vile nguo zile chafu chafu zimetupwa huko ndani. Basi ndio zinakuwa kama vile zinazuia nikishika kitu pale kwa mapampas huko, Nikiwaambia dhambi ni chafu, haijalishi kubwa, hakuna dhambi kubwa. Maana ilikuwa ni kitu kidogo sana, lakini sikujua ni mpaka nilivyoonyeshwa in reality katika ulimwengu wa roho ile sura mbele za Mungu ilikuwaje wakati, yani kulingana na hilo jambo. Lakini katika ulimwengu wa damu na nyama ni kama vile wanasema kwamba wakati mwingine wanasema uongo, wanasema nimetumia hekima. Lakini mbele za Mungu ni uongo. Nikaogelea, nikaonyeshwa. Naenda, naenda, maji yalikuwa dimbwi refu, naenda, yanaenda, naona yanaenda yanapungua, yanaenda yanapungua, mpaka nikaona kwamba sasa nimemaliza ile hiyo nini mto. Nafika pale mbele sasa ndo natoka sasa. Nikatoka mimi kwenye maji nikasimama, kukawa na geti kwa hapo. Geti kabisa ya chuma kama ile ya pale Tumbi unapokwenda Tumbi. Uko pale na kuna askari uko pale. Nikatoka kwenye yale maji ndo nikatoka. Nikafika, yani nilipofika pale kwenye ile geti tu nikaamka. Sasa nilikuwa naambiwa nini? Sasa nimeondoka kwenye ule uchafu, nimesamehewa. Umeona? Lakini sasa nahitaji kuvuka upande wa pili. Basi nikarudi tena kwenye maombi. Kaambia Bwana Yesu nitakase. Maana sasa nimetoka kuogelea kwenye uchafu huo, nitakase kwa damu yako. Kaja nikaonyeshwa nimevuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Mungu anataka kile ambacho ulichofanya upeleke kwake ili na yeye aweze kusema na wewe, akutendee. Tumesema ile namba 1, aweze kukutendea. Katika kukutendea atakuonyesha na yale madhaifu, Atakuonyesha na ile. Sasa mimi nikisema kwamba dhambi mbaya, jamani, dhambi mbaya, kwa sababu Bwana anapoileta kwangu mimi kwenye ulimwengu wa roho naiona dhambi mbaya. Hakuna ndogo. Hata nafikiria kwamba sio kufanya vitu gani ndio dhambi kubwa, hakuna. Maana yule aliyeiba, aliyezini, aliyetorosha msichana wake, aliyetorosha mke wa mtu, aliyesijui, wote hawataingia mbinguni. Sasa hiyo dhambi ndogo ni ipi ambayo itamfanya mtu aingie mbinguni? Bwana Yesu asifiwe sana. Zote zinafanana. Issue ni moja tu, mlangoni hautaingia. Sasa wewe ndio maana mimi nasema kwamba ukiamua wewe fanya kweli. Usijibanebane sana, fanya kweli, ujue kabisa kwamba mimi naponda raha kama yule Ginini. Ponda raha kabisa, uenjoy kabisa, ujue kabisa. Na akaandika wili, ni vile hakusaini, akaandika wili kwamba nguo zangu zote zichomwe, nyumba yangu ifanywe hoteli, na yani alijua kwamba mimi nimemaliza sasa. Naenda. Anaenda wapi? Labda alikuwa hajui. Lakini afadhali ufanye maamuzi hayo japo sio sahihi, kuliko unaishi na jibana unafikiri kwamba ni uongo tu. Uongo hauna shida. Uongo utaingia mbinguni lakini hautavalishwa taji. Mlango hatutauona. Yule shoga ndio wewe unayesema uongo, hautaingia kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kahaba malaya ndio wewe unayesema uongo, wewe mnafiki. Na yule kahaba anayeuza mwili wake, unayemwona kama ndio mbaya ndio mchafu, lakini wewe ni mnafiki hapa. Unakaa na wenzako, kumbe ndani ya moyo wako umekaa kama vile sindano zinadungwa huko ndani. Nyote hamuingii. Anayefaidi ulimwengu ni nani kama sio yule kahaba? Wewe unajibanabana na mbingu huingii. Lakini ni nini nataka kusema hapa? Unapopeleka mashauri yako mbele za Mungu, Bwana atakuonyesha hali ilivyo, na ndipo utaitambua dhambi. Wakati mwingine mpaka unasikia kichefuchefu kwamba unaifananisha dhambi na uchafu ambao unaweza kwa kutapisha, kwa maana kwamba Biblia inasema kwamba mnakuwa mmeharibia matapishi. Nilikuja kuelewa hiyo lugha wakati ambapo nilipoanza kuyaona haya, ndio nikasema hai. Lakini unakuta yale ambayo yanafanana kama matapishi, yanafanana kama uchafu, yanafanana yamebeba matakataka yote ambayo niliyaona kule, ndio watu wanaishi nayo ndani ya wokovu na wanajihesabia haki. Lakini Biblia inatutaka tuwe na kicho ili tuwe na heri, tuwe na hofu ya Mungu ndani yetu ili tukubali kumilikiwa, ndipo tuwe na uwezo na urahisi, yani urahisi wa kuanguka mbele za Mungu, kumwambia Mungu nimekosa. Yaani mtu unaanguka chini, unagaragara, unalia kama ambaye hautakuja kuamka. Unatumia dhambi hii moja, ulimdanganya mtu mmoja. Tena sasa hujamdanganya mambo mengi, ni kitu kidogo tu. Lakini kwa sababu ya mazoea hayo ya kushupaza, mioyo yetu imekuwa mishupavu. Unaona hii ni kidogo, shetani anakusogezea nyingine, hii ni kidogo, shetani anakusogezea. By the time unakuja kuelewa nini kinaendelea, waishi huko. Wewe unaishi huko sasa. Kwa hiyo anakuwa hana haja tena na wewe kufuatilia, kwa sababu ashakuchukua, ashakuwa wa kwake. Kwa hiyo huwezi kurudi tena kwa Mungu kwenda kumwambia kutubu, unabaki kujihesabia haki katika hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo mambo ndio yanayoendelea katika kanisa leo, lakini twapaswa kuishi tukimhofu Mungu, tuwe watu wenye kicho ambacho twapeleka haja zetu ama mashauri yetu mbele zake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. La tatu ni kwamba kuna watu wanaficha, kuna watu wanaoficha okay. Kuna watu wanaoficha maonyo. Yaani kuna, ukisema kuficha maonyo ni kwamba umefanya makosa, umeona kabisa na Bwana akasema, aidha kupitia neno. Kwa mfano, kuna wakati mwingine Mungu anasema tu hapa na mtu, unakuta mtu kumbe ndo alitoka kufanya mambo fulani, alafu unashangaa siku hiyo ndio Mungu anasema hivi. Sasa ile ni onyo lile kwa mtu. Alafu mtu anakaa pale anashupaza shingo yake, anashupaza shingo yake, ibada inaisha, huyo anaenda zake. Ni kuficha maonyo ambayo Mungu anapolileta kwangu, jambo ambalo lilikuwa liko sirini, akaja akalianika, ni kwamba ananitaka nitengeneze.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana ni kwamba unaposikia kitu cha namna hiyo, wewe ni mtumishi amesema madhabahuni, usifanye moyo wako kuwa mshupavu, bali shuka uweze kutengeneza. Kwa sababu kuna watu ambaye mimi nimeona wanakuwa katika hali hiyo, kumbe amebakiza dakika mwisho. Sasa sijasema mnakufa, mimi nakupa mfano. Kumbe amebakiza dakika ya mwisho. Sasa kumbe Mungu, mtu huyu alikuwa ameandikiwa mbingu. Kwa hiyo Mungu anamletea dakika ile ya mwisho ili aweze kutengeneza. Kuna mtumishi mmoja akatoa ushuhuda, akasema tulikuwa tunafundisha semina mahali kwenye kanisa aliitwa, amefundisha maliza, moyo wake ukawa unamgusa dada mmoja na somo ambalo alikuwa anafundisha. Akamwita yule dada, akazungumza naye. Yule dada akachukulia kama kawaida, akaficha, akaondoka, akaenda. Walikuwa wako barabarani kiasi ambacho ukitoka labda ndio unakutana na stendi ya basi na kadhalika. Yule dada alitoka, alikuwa anavuka barabara aende upande wa pili kwenda kupanda basi. Aligongwa pale. Wakasikia makelele makelele kutoka ni yule dada alikufa on the spot. Kumbe kipindi kile sasa ilikuwa ni dakika yake ya mwisho. Kuna watu wanakosa mbingu kwa sababu ya kushupaza nini? Mioyo yao. Unaona? Mtu unaona unafikiri kama vile uliambiwa kesho utakuwepo. Ndio maana mimi nasemanga kwamba natetemeka mbele za Mungu. Mimi naogopa. Nashangaa sana mtu anawezaje akajipatia ujasiri wa kuendelea kuishi na dhambi na anajua kabisa kwamba hii ni dhambi, lakini anaishi naye. Na ameokoka na anakaa kanisani na anasikia lile jambo lake limetajwa. Mtu huyu anaficha maonyo. Hataki hata nini, hataki. Anaona yuko salama. Ndio sasa akaja akaipata hiyo historia. Ndio akasema kumbe ndio maana moyo wangu ulikuwa, akapata historia yake ya maisha. Yule mchungaji sasa wa pale ndio akaa katika maongezi ndio akamwelezea. Akasema mimi nimemuita, nimekaa naye hapa. Alikuwa anasema naye kuhusu maonyo. Yule dada akachukua kawaida. Kama mimi wakati fulani huo, wakati naitwa, Mungu anasema na mtumishi anatoa mfano kwamba mtu unajisikiaje wakati unaona kwamba naitwa, mchungaji huyu akaniita, ni mgeni alikuwa ametoka Kenya. Akasema mwambie yule mama pale, dada pale, maana ni miaka 20 imepita. Muite, mwambie na message yake nataka kumpa. Aseme nitakutana naye wapi, lini, nimpe ujumbe wake. Kumbe Mungu amesema naye kuhusu utumishi wangu huu unaofanya sasa hivi. Nilipokuja kuletea ile message, mimi kitu nilichosema moyoni mwangu na nilitubu. Nikasema ndio wale watumishi ameshaniona niko na gari hapa, kwa hiyo anatafuta kuja kuniibia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaonaje kama ulikuwa ni ujumbe wangu wa mwisho katika kutengeneza maisha yangu, alafu mimi nikajibu vile na nikaachana naye, nikaenda zangu, nikafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaficha nini? Maonyo. Neno linakuja kwake, alafu aidha linakuja kupitia labda ni ndoto, maana unaweza ukaonyeshwa kama nilivyowaambia, unaonyeshwa ama ni neno linakuja la kukaripiwa. Unakuta siku hiyo injili inakuwa moto tu, inakugusa wewe tu, inakugusa wewe tu. Unashangaa ni kwa nini? Kumbe kuna kitu Mungu anataka uweze kufanya. Kwa hiyo mtu wa aina hii anakuwa amekaribia kwenye uangamivu. Yaani inapofika mahali Mungu akaanza kuzungumza, na wewe unajua kabisa kwamba mimi najua kabisa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa kwangu, hata kama nilikuwa nimesahau, lakini kinapokuja sasa, labda kwa madhabahuni ama labda kwenye ndoto nimeoteshwa, nimeonyeshwa, ama nasoma neno whatever, lakini nimekuja mpaka Mungu aseme. Ina maana kuna njia nyingi sana alishazitumia kwa ajili ya kukupa maelekezo wewe, na wewe aidha ukapuuza ama ukashupaza shingo. Sasa mtu wa aina hii anakuwa amefikia karibu na uangamivu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 29 29 mstari wa kwanza anasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Aonywe mara nyingi na akashupaza shingo yake atavunjika ghafla na wala hatapata dawa. Kwamba mtu huyu anakuwa sasa amesogelea kwenye ule uangamivu wake, ambapo inapofika sasa wakati huo ni wakati gani? Ni wakati ambapo sasa Mungu anakunja mikono yake, anafunga kinywa chake, alafu shetani ndio anainuka sasa. Sasa wakati huo shetani anapoinuka, yatakapokuja kutokea kwako, Mungu hawezi nyosha tena mkono wake kuja kukutetea.
Mungu hawezi kuinua mkono wake tena akakutendea, hawezi tena. Yeye ashaufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Twalifanya kama vile tunajua sana, lakini inapofika mahali akafunga mdomo wake, akafunga mkono wake, shetani akishainuka hata ukunjua tena. Kwa sababu alishasema, akasema, akasema, kashuka kwa shingo, imefika wakati wa shingo hiyo kuvunjika. Na inapovunjika hautapata dawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi kama wana wa Mungu, yani hichi ni kitu ambacho tunapaswa tukifahamu. Kama kuna mahali ambapo unatakiwa kuwa wazi, nimalizie na hilo. Kama kuna mahali unakotakiwa kuwa wazi ni mbele za Mungu wako. Yaani kama kuna mahali unakotakiwa kujianika ni mbele za Mungu wako. Chochote ambacho unakiona ulikifanya. Kuna mtu, yani mtu mwingine anaona kabisa, wewe hii kitu nini? Wewe ndio, sio mimi. Na unajua ni wewe. Unajua kabisa kwamba umefanya kitu. Na inafika wakati wa maonyo unasemeshwa, lakini bado unang'ang'ana, unasema sio mimi, sijui. Mtu wa namna hiyo ni kwamba maangamivu yake yamesogea hapo mlangoni. Na wakati huo inapofika sasa, hata ukafanya nini, Mungu anakaa pembeni sasa, anafunga mikono yake, anafunga macho yake, anafunga kinywa chake. Maana kama ni kusema amesema sana, na mara nyingi anakuwa amejaribu kukuondoa katika hilo, kukusaidia katika hilo, lakini wewe bado unabakia pale pale kushupaza shingo yako. Inapofika hatua hiyo, shetani anainuka. Na shetani akiinuka, ndipo pale unapoanza kuona mtu aliyeokoka maisha yake yanaanza kubingiria. Vitu vya ajabu vinaanza kutokea katika maisha yake. Mikosi, nuksi, balaa zinaanza kutokea katika maisha yake. Ndio unawasikia watu wanaanza kukimbia kwenda kutafuta misaada ndio akaombewe. Kumbe jambo ni moja tu, usifiche maonyo. Wakati Mungu alipokuwa anasema, ulitakiwa wewe sasa uchukue hatua ya hili ili uweze kutengeneza. Aidha uende kwake Mungu. Una lazima sana hata kuja kwa mchungaji. Labda kama unaona ni kitu kimekuzidi nguvu kabisa, unaona hapa mimi hata nikimwambia Mungu sitasamehewa, mtumishi wa Mungu, naomba nisamehe. Sema tu kwa sababu watumishi wa Mungu siku hizi wamekuwa nao hawawekaji siri, wanasema sema ovyo. Lakini mimi nitatoa habari wakati ninapojua kwamba nafundisha kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta katika hali ya namna hiyo mtu huyo anaanza kuhangaika. Sasa mtu anapofika kwenye hatua ya namna hiyo, anajua ni hatua gani? Anatembea na laana ya Mungu. Na niliwaambia hapa kuna laana ya wazazi, nikawaambia kuna laana ya wanadamu, nikawaambia kuna laana ya Mungu. Laana ya wazazi inaweza ikatanguliwa na mwanadamu, kwamba mzazi anaweza kaitangua. Haimhitaji Mungu, inamhitaji mzazi. Maana mzazi amepewa kibali kama Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo yeye akija tu akakuwekea mikono, ile laana inaondoka. Lakini yeye alipotamka ile laana, mbingu inafunga. Sasa akitamka heri kwako, mbingu inaachilia. Mwanadamu umemkosea, umefanya makosa yako, makorokoro yako, akasema wewe, na akakufungia. Ukienda kutamka laana, milango inafunga. Ukienda kutamka baraka, mbingu inaachilia. Lakini ile laana inayotoka kwa Mungu, kanisa usikie, haitoki mpaka Mungu mwenyewe aitoe. Na sasa wewe kama Mungu amesema na wewe kwa maana ukusikia, ameleta injili yake husikii. Amekutana labda hata kuna mtu mlevi pia naye akasema habari zako, akasema na wewe, wewe ukifikiri anazungumza, lakini unaona yeye mbona amegusa kitu fulani, bado husikii, unasupaza shingo. Anafika mahali anasema okay, akunja mikono. Kwa sababu wakati Mungu yuko kwenye utendaji, shetani anajua na anaona. Na anapomaliza utendaji wake, shetani anajua na anaona. Anajua wakati wake wa kuinuka ni upi. Kwa hiyo Mungu anasema okay, nafunga mikono yangu, nafunga macho yangu. Wewe bado unaendelea ukifikiri kwamba uko sawa sawa. Alafu unakuta wakati ambapo vitu vimeshamiri, vimekuwa vizuri sana, kumbe ndio uangamivu umesogea. Kwa hiyo wakati huo shetani anapopiga, anakupiga blow moja tu ambayo hautasimama tena. Ndio hao unakuta watu wanaanza kukimbia kuna huko wanatafuta msaada. Lakini wanashindwa kuelewa kitu kimoja kwamba ile laana ni ya Mungu. Na laana yote ya Mungu haihitaji kitu kingine, inahitaji urejesho. Toba na urejesho. Na mtu huyu bado anapindisha pindisha mambo yake. Hata ukimkalisha chini kwenye kasari unamwambia eleza, kuna yani wewe Mungu anakuambia kitu lakini unaona anakata kona nyingi, bado hayuko tayari kusema. Alafu tunategemea kwamba mtu atapokea uponyaji. Hakuna mahali ambapo tunaweza kujiachia tukapeleka hali zetu tulivyo. Mwanzo nikasema unajiachilia, unakaa uchi mbele za Mungu. Yaani kwamba unafunua dhambi zako, unafunua uovu wako, unafunua madhaifu yako yote mbele zake Mungu. Ni kwake tu. Kwa sababu kwake usipofanya hivyo kinakuja kukugeuka wewe Na utaingia kwenye uharibifu wewe, na hakuna atakaye kutoa hapo. Kuna watu, mimi huwa nasemaga kabisa, kuna watu ambao hata ukiwaona, ni mimi nasema, nazungumza. Kuna watu ambao hata ukiwaona wanateseka, unawaacha. Yaani sijasema tuwaache, nataka kusema kitu ndio maana nasema hivi. Kuna watu unaona wanateseka, kumbe ni watu wanaolipa madhambi yao na wanatembea kwenye laana ya Mungu. Ambapo mtu anataka unajaribu kumsaidia, unamsaidia mtu amefilisika, ameharibikiwa, hana mbele wala nyuma. Ukimpa pesa akafanya biashara, ile pesa inapotea. Hiyo ni laana ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nini? Laana ya Mungu. Unasema acha nimsaidie huyu. Kile unachojaribu ni kama vile unamwaga maji kwenye gunia, inavuja inaenda. Mtu huyu unafikiria kesho atakuja kuinuka, unakienda unakuta hali ni mbaya zaidi. Hiyo ni laana ya Mungu. Alafu mtu anamea anakwenda anakutana na mtumishi mwingine anamwambia nenda katafute 500,000 uniletee hapa nikuombee. Huyu ana laana ya Mungu, hakuna kitu kinakaa kwake. Hiyo 500,000 anaitoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyu anahitaji rehema na anahitaji upatanisho upya. Wachana na mambo mtu kusema kwamba ameokoka. Wokovu sasa hiyo haupo. Wokovu sasa haupo kwa sababu tuko kwenye laana. Wokovu umefunikwa, umefutika. Shetani ndio amesimama hapo juu yako hivi, anakanyaga hapo juu. Kama mtu anatembea tu nimeokoka na muamini Mungu, siku moja Mungu ataniona. Laana Mungu haiondolewi bila wewe mwenyewe kufanya toba. Na utafanya toba wakati umesikia na kuelewa kweli ya Mungu. Usifiche maonyo. Ai, tusimame. Mengine usiniaseme hiyo. Usifiche maonyo. Usifiche mashauri. Usifiche maonyo. Kimekuja kwako, achilia wazi mbele zake Mungu. Ni yeye peke yake anaweza kututoa mahali hapa. Usifiche maonyo. Kwa sababu inapofika mahali Mungu akisema, unafika mahali unajua kabisa hapa kuna kitu kibaya kinakuja kunitokea. Mimi kuna wakati mpaka Mungu alianza kuonyesha watoto wangu. Huyu anasema nimekuona umelala kitandani unaumwa, huyu anasema nimekuona umekufa, akasema eh. Sikuhitaji hata kusema nao maneno mawili. Niligeuka nikarudi kwa Mungu wangu. Sikuwa nimezini, sikuwa nimefanya kosa moja tu, nilikimbia kusudi lake. Akasema, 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 akasema okay, haya, nenda. Akakunja mikono. Watoto wakaanza kuonyesha. Yeye anaonyesha hivi, huyu anaonyesha, huyu anaonyesha, huyu anaonyesha. Nikasarenda. Ndio maana niko hapa nimesimama. Hata kama ni mtu mmoja nitasema naye, natimiza wajibu wangu. Wala hainisumbui wala hainishtui. Lakini najua nikitoka hapa nimefanya wajibu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Nifinyange, nifinyange, unifanye kama upendavyo. Nifinyange, nifinyange,
Oh, hallelujah.
unifanye kama upendavyo. Nifinyange,
Nifinya. Nifinya. Oh, hallelujah.
unifanye
Fanye kama
upendavyo. Nifinyange,
nifinya. Nifinya. Unifanye kama Robo sheke rabashanda baba. Ribo saka rabashanda baba. Hebu fuata maneno haya, weka mkono wako mmoja kifuani. Ribo saka rabashanda. Moja, nyosha mguu kwa Baba, nyosha juu kwa Baba. Sema Bwana Yesu, niko mbele zako.
Bwana Yesu, niko mbele zako, unaujua moyo wangu, unajua ni lini nilitoroka, unajua ni lini nilikataa maonyo, maana hakuna kilichojificha madhabahuni pako.
Unaujua moyo wangu. Unajua ni lini nilitoroka. Unajua ni lini nilikataa maonyo. Maana hakuna kilichojificha madhabahuni pako. Leo hii Bwana, nasogea kwako.
Leo hii Bwana, nasogea kwako, nasogea madhabahuni pako, nakusihi Bwana, mahali nilipokosea, kwa kuwa mkaidi, mahali nilipokosea kwa kukataa kusikia, mahali nilipokuwa mkaidi, nikakataa maonyo yako, nikakimbia, nikaenda katika njia zangu.
Nasogea madhabahuni pako. Nakusihi Bwana Yesu, mahali nilipokukosea kwa kuwa mkaidi, mahali nilipokukosea kwa kukataa kusikia, mahali nilipokuwa mkaidi nikakataa maonyo yako, nikakimbia, nikaenda katika njia zangu. Bwana Yesu, kama ni hasara tumeziona katika maisha yetu, niko mbele zako sasa.
Bwana Yesu, kama ni hasara tumeziona katika maisha yetu, niko mbele zako sasa.
Naomba Bwana Yesu ukanirehemu.
Naomba Bwana Yesu ukanirehemu, naomba Bwana Yesu ukanirehemu, naomba Bwana Yesu ukanirehemu
Naomba Bwana Yesu ukanirehemu. Naomba Bwana Yesu ukanirehemu jioni ya leo.
Moyo wangu na usogeza katika madhabahu yako Bwana Yesu, ukaufanye upya tena, ukawe moyo msikivu, ukawe moyo wenye kusikia, ukawe moyo wenye kutenda sawa sawa na mapenzi yako, ukawe moyo wa kukuabudu wewe kama jinsi ambavyo Bwana ulivyoniumba.
Moyo wangu usogeze katika madhabahu yako Bwana Yesu, ukaufanye upya tena, ukawe moyo msikivu, ukawe moyo wenye kusikia, ukawe moyo wenye kutenda sawa sawa na mapenzi yako, ukawe moyo wa kukuabudu wewe kama jinsi ambavyo Bwana ulivyoniumba.
Jioni ya leo ufanye moyo wangu kuwa upya, ukaanze upya kwa ajili yako Bwana.
Jioni ya leo fanye moyo wangu kuwa upya, ukaanze upya kwa ajili yako Bwana, ili Bwana unaposema nami Bwana nikasikie, utakaponikemea nikasikie, utakaponirudisha nikakubali.
Hii Bwana utakaposema nami Bwana nikasikie, utakaponikemea nikasikie, utakaponirudisha nikakubali. Moyo wangu sio mkaidi tena.
Moyo wangu sio mkaidi tena.
Oh Bwana Yesu, niko mbele zako, najiweka wakfu mikononi mwako sasa.
O Bwana Yesu, niko mbele zako, najiweka wakfu mikononi mwako sasa.
Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu ukawe kiongozi wangu katika kila hatua ya maisha yangu, ukanisaidie katika kila hatua ya maisha yangu, ukanifundishe katika kila hatua ya maisha yangu, ukanishauri katika kila hatua ya maisha yangu.
Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu ukawe kiongozi wangu katika kila hatua ya maisha yangu, ukanisaidie katika kila hatua ya maisha yangu, ukanifundishe katika kila hatua ya maisha yangu, ukanishauri katika kila hatua ya maisha yangu.
Bwana Yesu, ukanifariji katika kila hatua ya maisha yangu.
Bwana Yesu, ukanifariji katika kila hatua ya maisha yangu.
Najiweka wakfu mikononi mwako, mimi ni mali yako, kwa utukufu wako Baba, anza na mimi kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru.
Najiweka wakfu mikononi mwako, mimi ni mali yako, kwa utukufu wako Bwana. Kwa jina la Yesu. Naomba na kushukuru.
Kanisa sema amen, au kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako.
Amen.
Robo shakara.
Asante Bwana Yesu, asante kwa mwaminifu.
Asante Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa ajili ya rehema zako Bwana.
Asante Bwana Yesu kwa kuumba mioyo yetu upya. Asante kwa sababu unasema nami, unalibariki jina lako Bwana.
Kila siku itwapo leo Bwana unaendelea kututengeneza, kila itwapo leo Bwana unaendelea kutusimamisha, kila itwapo leo Bwana unatuinua tena kwa upya, ukiturudisha katika mikono wako.
Bwana kila siku Bwana unakusanya yetu, unaendelea kusema na maisha yangu Bwana, unaposema na moyo wangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu wewe ni mwaminifu na kweli wako wewe.
Tunakushukuru kwa uweza wako, asante kwa rehema zako.
Asante kwa sababu wewe unalibariki jina lako Bwana Mungu katika jina la Yesu.
Uinuliwe Mungu wa mweza, Mungu wa mamlaka. Asante kwa ajili ya nafsi hii, asante kwa ajili ya mioyo hii ambayo Bwana leo hii umeitengeneza tena Bwana iweze kuwa laini kwa jinsi ambavyo tunasikia maonyo yako.
Asante kwa sababu ya kuumba moyo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yote Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya kila nafsi, ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru.
Yes.